Limbuko la nuru linatawala ndani ya kanisa, linatawala ndani ya jengo la ibada, linatawala katika ofisi na sekta zote. Limbuko la nuru linatawala kwenye mihimili yote ya taifa. Limbuko la nuru linatawala kwenye kila ukoo, kabila, lugha, jamaa, kwenye kila nafsi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Limbuko la nuru linatawala kwa weupe, kwa wekundu, kwa weusi, kila mahali kwa damu ya Mungu mwenyewe, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata. Limbuko la nuru linatawala katika kila safari, katika kila tendo, kila neno, kila wazo, kwa damu ya Mungu mwenyewe, kwenye kila karamu tunayoshiriki, kila maisha, kuanzia utosini hadi unyayo wa mguu. Limbuko la nuru linatawala kwenye damu na mishipa na mifupa na nyama na bone marrow. Kuanzia sasa hivi yajulikane ya kwamba kila madhabahu ambayo ilikuwa mbovu haipo tena, maana limbuko la nuru ndilo linalotawala kila eneo. Kuanzia leo, chochote nachotenda, chochote nachowaza, chochote nachonena, popote napoenda, nachofanya, limbuko la nuru linatawala kwa damu ya Mungu mwenyewe. Na ijulikane ya kwamba matendo yote ya giza, wakuu wa giza wa kila aina hawapo tena kwa ibada hii, kwa damu ya Mungu mwenyewe. Na yote haya tumeyasimamisha kwa damu ya Mungu, imekuwa tayari. Hivi nani ameangalia jua linapotua siku hizi? Linatua hivi, sio magharibi tena. Hamjawahi kuangalia? Kuna mabadiliko makubwa sana kwenye uumbaji sasa hivi. Kila kitu kimebadilika. Shika neno. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Aha. Unasikiaje huko ndani? Mzee wa toka. Wewe kupeleka kwa kule Rombo nani? Malimbuko. Uwahi kupeleka Rombo malimbuko? Haya, kama hujawahi lakini mzee wako si unajua alikukabidhi kwangu. Tena mchana kweupe, tunakumbuka? Eh? Sijawahi kupokea malimbuko. Au umeirudisha ile? Njoo mchukue nyingine. Sauti ya giza wao. Sasa hiyo uponyaji uko wapi? Wakija huo unawapa kalamu wasiende bila kushiriki. Enoch yuko wapi? Enoch. Akija mpatie, hii ni ya safu yake.
Sasa hivi. Kwenye huo mradi wenu wakija wakae kwenye ili wanafunzi wawe wakishiriki kitamtamu.
Vitu vizuri kutoka kwa Baba yangu, kwa kuwa mama upo, nazidishwa na kuongezwa, napokea.
Yaani natakiwa wawe na mradi wa nguvu kabisa na wewe. Basi kama na nyinyi mmefurahi na Mungu amefurahi.
Napokea vitu vizuri.
Ile kazi. Najua mshahara wa Juni ulishaula, lakini Mungu anakudai. Hujaitika. Kwa sababu anataka tuwe limbuko la nini? La nuru. Labda nikusomee mstari mmoja alafu tumalize. Wa Isaya 60 ili uone. Nataka ujue ilikuwa inamaanisha nini. Nataka uone ilikuwa inamaanisha nini wakati inaandikwa. Isaya 60 nasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Imekuja. Sasa ilikuwa idakwe na giza kama usingefanyaje? Kama usingeliondoa. Sasa toba tumefanya, lakini kutekeleza tutekeleze. Mbona kama hujatoka? Ndipo tukafanyaje? Tukaangaze sasa. Maana nuru imekuja. Hii ni uhalisia kabisa leo. Ndio mstari tunaondoka nao. Ndio neno hili. Sio andiko, ni ufunuo kabisa. Na leo giza limehamia wapi? Duniani rasmi. Amesemaje? Maana tazama giza litaifunika. Sasa leo tunasema limeifunika. Hapo anasema na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana amekuzukia wewe na utukufu wake umeonekana juu yako. Lakini kutekeleza utekeleze. Basi hilo ndio jibu ametoa baada ya kuwa tumesimamisha nini? Limbuko la nuru. Mara huo mstari sikuja nao. Hilo ni jibu baada ya kuwa tumesimamisha na toba ile. Ndio jibu amejibu sasa hivi. Maana Mungu ana tabia kufanya nini? Ya kujibu. Hasa unapokuwa umeomba vizuri. Sasa anasema hatujibii kwa vile hatuombi, au tukiomba tunaomba vibaya. Ila leo tumeomba vizuri. Maana tumetubu kabisa. Inaonyesha tumemaanisha. Basi tumwambie Mungu asante kwa kuwa ametujibu na kutuelekeza. Ina maana anatupenda, hataki tupotee. Na leo ndio ilikuwa siku muhimu. Leo ndio ilikuwa siku muhimu ambayo inatengeneza mpaka lango la 28. Leo. Leo. Limbuko la nini? La nuru. Ilikuwa muhimu. Kama tungefungwa goli leo, basi tungeshangaa. Sasa Mungu naye hakosei. Kwa sababu alishatupenda. Alishatupenda ndiye anayetuelekeza jambo la kufanya anapoona kama tunataka kuzubaa. Huo ndio uzuri wa Mungu. Mungu ni Baba. Tumwambie Mungu asante Baba kwa damu yako kwa kutonilipa posho. Na wasamehe leo bure kabisa. Kwa sababu hakuna namna ambavyo mngefanikiwa. Mama na wewe pamoja wasamehe. Yo.
Wewe Mungu kutusamehe kabisa siku ya leo, kulisamehe kanisa lako kwa sababu ya uovu mkubwa ambao tumeutenda kwa kutotoa sadaka ya baba wa rohoni na mama wa rohoni. Tusamehe Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya uovu huo. Kuanzia leo tunaanza kwa upya kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Hatutakosea tena kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba yetu na Mungu wetu, kuanzia sasa tunaanza kwa upya kabisa kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Uache kile ulichonacho hapa, tumpelekee. Shika neno, tumpelekee Baba, tumwambie utusamehe. Leo tunaanza nini? Moja. Shika neno. Mwambie tunakushukuru Baba kwa kuwa umetusamehe, ili kanisa tupokee vile Mungu amekusudia kutupatia. Imekuwa? Naleta sasa hivi. Naona wanaandaa vikapu, lakini naona kuna mtoto ameletwa libuko. Mtoto amemleta. Panda hapa madhabahuni, mlete mtoto. Okay, tuinue mikono kwa watoto wao, tusimame. Sema Mungu Baba, kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya watoto hao ambao wameletwa madhabahuni. Baba yetu na Mungu wetu, siku ya leo tunawakomboa kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Leo hii tunaunganisha na limbuko la Mungu, maisha yao yatakuwa ni matakatifu na wao watakuwa ni watakatifu milele. Uovu hautatajwa ndani ya maisha yao, mambo mabaya hayatatajwa milele, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Mungu awabariki. Safiri, tunamuinua mbele zako, tunamuunganisha na limbuko la kusafiri na nuru kwenda na kurudi salama bila shida, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Mungu awabariki. Kuna anayeokoka? Uko hapo hujaokoka? Unataka kuokoka? Asante. Imekuwa. Basi tulete ile sadaka hapa ya Baba.